Endelea sasa. Ndio, endelea.
Asante, asante sana. Haya, asante sana. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Kwani we ni mama unapiga mwe? Niko na jambo tatu kwa watu watatu. Wa kwanza ni Chebukati, wa pili ni Waiguru na watatu ni baba na mama. Chebukati, uliambiwa 2017 ufungue sava ukakataa. Raundi hii tena umeanza upuzi. Nataka nikuelezea kwamba tunakujua. Saizi tunakujua vizuri. Tunajua unalala saa ngapi, tunajua unaamka saa ngapi, tunajua unalala wapi, tunajua unalala na nani, tunajua unalala na nani, na tunajua mpango wako wa kando wa current sahi. Sasa usituletee upuzi. Wa pili ni juu ya Waiguru. Nyinyi wenyewe mnajua hii pande yote imebeba wezi. Dereva wa wilbaro ni mwizi, kondakta wa wilbaro ni mwizi, abiria wa wilbaro ni mwizi. Tunajua ile mambo ya Rukenya Dam. Alipiga mdomo akasema ya kwamba ni yeye ndiye alitengeneza hiyo damu, ilitengenezwa na national government. Tunajua ile shamba iko South Ngariama, ulichukua eka 2,000 na saa zile baba taingia, tutarudishia wananchi hiyo shamba yote. La tatu, hapa Kirinyaga mahospitali hakuna dawa, watu wanakufa. Kwa hivyo wewe unarudishwa nyumbani. La tatu ni juu ya baba na mama. Baba alipokuwa akitafuta mama awe deputy naibu wake, baba alienda Nyanza hakupata, akaenda Western hakupata, akaenda Coast hakupata, akaenda Rift Valley, akaenda Nairobi, akarudi Mlima, akakuja Kirinyaga. Na hii ndoa ya Raila na Karua inatengeneza kiti inaitwa Rarua. Ukiona umaskini, ukiona mwizi wa damu, ukiona mwizi wa mashamba, ukiona Ruto. La mwisho kabisa, wilbaro msikubali hapa Kirinyaga. Ukiendesha wilbaro siku mbili siku tatu, mikono yako inakauka sana. Ukienda nyumbani umshikeshike bibi, umpapase papase bibi, bibi yako atakuuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga? Asanteni.
Asante.